Karibu katika MCL Matukio leo Ijumaa ya Agosti 25 mwaka 2017 kukuletea habari hizi. Jina langu ni Alex Malanga. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ametuma salamu kwa askari wa jeshi la polisi mkoani humo akiwaeleza kuwa wakati wa kuyavaa magwanda yao kujinufaisha na kuwakandamiza wananchi umekwisha. Hivyo akamwagiza kaimu kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam kuwachukulia hatua askari wote wanaokiuka maadili.
Nataka nitume salamu kwa jeshi la polisi. Hakuna mtu atakayeendelea kutumia magwanda na sheria ya kuwa polisi kwa ajili ya kuwakandamiza wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tupo kwa ajili ya kusimamia sheria, tupo kwa ajili ya kuwalinda wananchi na mali zao, na tupo kwa ajili ya kushughulika na wahalifu. Namwelekeza kaimu kanda maalum ifikapo saa 10 nipate taarifa wote wakiwa wametiwa ndani ya askari hawa.
Aidha, Makonda ametaja baadhi ya matukio yaliyoonyesha uadilifu hasi kwa askari hao.
Juzi tu hapa wameenda kwenye hoteli moja kwa kupewa taarifa na mwananchi ambaye kwa mapenzi mema kabisa ya muhusika wa madawa ya kulevya, na walivyoingia kwenye ile hoteli wakamkamata yule muhusika, wakatoka naye nje kumpeleka kituoni, wakabadilishia njia njiani. Kama
Wananchi ambao nyumba zao zimewekewa alama ya X wilayani Handeni mkoani Tanga wamemwomba Mheshimiwa Rais John Magufuli kuwasaidia kupata mwafaka kutokana na kushindwa kufanya shughuli yoyote ya maendeleo. Wananchi hao wamesema kuwa kwa miaka 8 sasa wanashindwa kufanya shughuli yoyote ya maendeleo kwenye nyumba zao wakisubiri kulipwa fidia, lakini mamlaka husika hazitoi tamko lolote kuhusu jambo hilo.
Rais Magufuli afuatilie uamuzi wa serikali iliyopita wa Rais Kikwete aliposema mtalipwa na wakandarasi. Sijui wakandarasi wameshalipwa tumebaki sisi au wakandarasi nao kama sisi hatujui.
Tunalipwa au hatulipwi, watuweke wazi, maana sasa hivi maendeleo yetu yote tunasimama kwa ajili ya hizi X. Tunataka tujue mwafaka ni nini, ndio hicho tu.
Akijibu hoja hizo ambazo zimeibuka kwenye baraza la madiwani la halmashauri ya mji wa Handeni lililofanyika Agosti 24 mwaka 2017, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Twaha Mgaya amesema suala hilo limekabidhiwa TANROADS na wao ndio wanaopaswa kutoa majibu kwa wananchi husika.
Kwa maana ya fidia, fidia lazima mtu alipe kitu ambacho ni cha sasa. Unaweza ukamfidia mtu miaka 5 iliyopita, lakini ukija kwa thamani ya pesa na uhalisia wa sasa hivi ni kwamba lazima watu wale wafanyiwe evaluation mpya na walipwe kiwango kinacholingana na hali ya maisha sasa hivi.
Naye mwenyekiti wa kamati ya mipango miji wa mji wa Handeni Mwishashi Ulenge amesema wananchi wanatakiwa nyumba zao zifanyiwe tathmini upya ndio walipwe, kwani zoezi hilo limechukua muda mrefu.
TANROADS waweze kuja kuona malalamiko haya kadri siku zinavyokwenda hayafungi, basi watoe sasa kauli ya mwisho kwamba wale watu watapata fidia ama hawatapata fidia, kwa sababu sasa liko ngazi ya TANROADS na sisi kazi yetu sisi kubwa ni wakumbusha kwamba mlipewa jukumu hili ili muweze kulisimamia, na mpaka sasa jukumu hili bado halijafunga. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie ili tuweze kupata msaada wa kupata jibu sasa kwamba ili wananchi wakae pale hali ya kuwa wanajua kwamba maisha yao pale ni maisha ya kudumu ama wanapaswa kuja kuondoka.
Nyumba hizo ziliwekwa alama ya X ili zibomolewe tangu mwaka 2009, ila mpaka sasa wapo ambao wameshalipwa fidia zao na wengine bado mpaka sasa hawajalipwa. Wizara ya Afya imesema uwepo wa kampuni ya Guilin Pharmaceutical Tanzania Limited nchini inayotengeneza dawa za malaria kali itasaidia upatikanaji kwa urahisi wa dawa hizo ili kukabiliana vyema na ugonjwa huo. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Ulisubisya wakati akizindua tawi la kampuni lililopo maeneo ya Keko Mwanga wilayani Temeke jijini Dar es Salaam. Dr. Mpoki amesema tawi la kampuni hiyo ni la kwanza kufunguliwa Tanzania na kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati.
Kwa hiyo zinakuwa ni afua muhimu sana katika kupambana dhidi ya magonjwa ya malaria.
Mwakilishi wa kampuni hiyo nchini Lindsay Young alisema miongoni mwa dawa wanazotengeneza ni pamoja na Artesun inayoelezwa kuwa ni dozi fupi na inatibu malaria kali. Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa siku ya leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, tafadhali pata nakala zako za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti.
Lakini pia kupata undani wa habari hizi usikose kupitia mitandao ya kijamii pamoja na tovuti za magazeti hayo. Asanteni na jioni njema.